Tukiachana na hayo, maafisa wa polisi mjini Mombasa sasa wanadai kuwa wamewatambua vijana 132 wanaoaminika kuwahangaisha wakazi. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo ametangaza hilo wakati wa kikao cha wakuu wa usalama kaunti ya Mombasa na kusisitiza kuwa operesheni ya kuwakamata wahalifu itaendelea hadi wote wakomeshwe.
Sisi tulifanya mapping ya our criminals na tuko na list yao, tunawajua wako kama 132, na bado tunaangalia kama wale watano waliuawa tutaondoa kwa hii list ama wale walikuwa nje ya hiyo list, na tumekubaliana kwamba hawa wakora tutawasaka kila mahali ambapo wako, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wachache kusumbua mambo ya amani. Wale watakaopatikana tutawakanyaga na kisigino ya serikali. Si mnajua kisigino ya serikali, tutawawekelea uzito yote.